Haki ya Mungu. Majirani! Ay, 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 ni jikobe wewe. Haki ya Mungu nimeona bonge la kobe hapa. Wewe ni jikobe wewe. Haki ya Mungu ni Jiislamu wala haya. Wewe. Wewe si ni Kiislamu wewe? Wewe wenzako wamefunga sasa hizi kwenye mfungo wa Ramadhani. Wewe kubwa kumbe wala hapa.
Mimi najua mimi ni Muislamu, seti sijui. Lakini Karisa mwenzako mimi nina mshipa.
Haki ya Mungu. Nyinyi Waislamu na wajua watu kama nyinyi. Nyinyi mkifika msimu wa Ramadhani mtafuta magonjwa yenu ya ajabu ajabu haeleweki. Mshipa ndo nini sasa? Wewe ufungi, wewe ni kobe.
Mwenzako Mimi nina mshipa, ukinishika ni siwezi. Kweli mwanzo ukishindana njaa ndo kabisa huwezi kabisa.
La danganya huyu.
Mimi ninakwenda hospitali nikamwambia daktari msifunge, kwa hivyo mimi nina udhuru.
Daktari Mungu, daktari si Mungu. Tena yule Mungu wenu nasikia Mungu wenu yule kwa Muhammad yule hapendi mambo haya, hapendi mtu akula.
Usikufuru tafadhali Karisa. Mungu si Muhammad. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wetu.
Hey, mtume wenu hapendi.
Hapendi.
Basi mimi nitamwambia.
Karisa,
Utakuwa juu ufungi, kwa nini ufungi? Kwa nini ufungi?
Sishakwambia mwenzako naumwa huwa. Lakini sikiza. Mimi nitakutilia pale chakula kidogo ule. Sawa?
Sasa hapo ndo.
Na nisisikie Karisa.
Hapo kwenye po.
Hata ukakosa story ya kusema, nisisikie ukinitaja huko mtaani kwa sifungi.
Amisi.
Yaishi hapa hapa, sawa?
Sawa, nike basi kidogo. Wewe kule chapati lote hilo. Basi wewe tukifanya hivi kila siku wewe ufungi, mimi naje na kufumania.
Na wasema kweli ndugu yangu Haji, unajua suala la israf yani ni jambo ambalo pia lachukiza kibinadamu. Hebu angalia mtu ambaye ni wakando ambaye hajapata chakula kisha kuone wewe chakula wakimwaya.
Wakimwaga. Mungu apende.
Unajua ni hisia hata Allah pia hapendi.
Naam.
Si jambo zuri kabisa.
Basi mimi naona mimi by the way sijakwambia.
Naam.
Kule niko na Mutua, baadaye Mutua alislimu juzi.
Mtu alislimu.
Mashallah.
Mashallah.
Hivi tuangana naye na saumu hii.
Lazima mwanganie angalau pia naye ndio ibada za mwanzo mwanzo hizi.
Kidogo kimoja kimoja kule, lakini naambia twende tutafika.
Atafika tu.
Umeona? Lakini sasa tabia yake ni hii.
Unajua naam.
Kila siku namwambia ukienda hotelini kuchukua chakula cha iftar, chukua wawili, chukua tu kile kidogo cha haja.
Kweli. Yeye akusanya.
Yakusanya kila kitu yani.
Yeye na pia amekuwa na tabia hizi za wake zetu.
Ndio hapo sasa.
Manake wake zetu ndo hao. Wewe Ramadhani katika akili yake amwambia kwamba huu ni mwezi wa kula.
Mwezi wa kula.
Kila wakati yani kula tu, yani ukishafungua basi amfungua fumbo, amfungua na kila kitu.
Basi. Kula mpaka alfajiri.
Kupika sijui majungu, sijui kupika vyakula gani. Ya nini yote hayo? Kisha baadaye chakula kitupa. Kama hivi majuzi, karibu tutupe chakula.
Naam.
Wallahi. Mke wangu kapika chakula chungu nzima. Mpaka namuuliza cha nini chochote, angalia sasa tushakula daku. Chakula kimbaki hiki tutakifanyaje? Tukitupe? Akanambia, mume wangu hata usiwe na wasiwasi, najua kimekukera lakini hiki najua nitawapelekea kina nani? Akapelekea watu ambao hawafungi.
Basi sasa mimi Mutua pia naye the same nimuombe hivyo hivyo.
Naam.
Chakula ambacho kimebaki akusanye, akanze moto, ampelekee yule best yake kule chini Karisa.
Rafiki yake hata Karisa pia wapelekewa.
Karisa.
Sasa tungefanya hivi ndugu yangu. Unajua badala ya mimi kumtuma mke wangu kila wakati na yeye amjua hali yake sahihi.
Naam.
Nguvu si nyingi.
Kweli.
Sasa kama Mutua huyo haja kuchukua, kama yachukua hicho chakula kikiweko basi apitie na pale kwangu pia, kama kutakuwa kuna chakula pia akusanye ampelekee, kama ni Karisa apelekee na watu wengine ambao wana.
Sasa nitamuelezea basi.
Naam, inshallah.
Nitamuelezea. Sawa, inshallah. Wewe wania.
Shukran.
Anita. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nakuona mwenyewe.
Mwetoonana dada.
Nafanya shopping.
Mfanyeje mwenzangu na ndo mida ndo hii.
Mida ishayoyoma.
We. Na nakwambia na ili jua wewe. Lakini saumu akupelekaje?
So, mimi nashukuru alhamdulillah.
Wang'ang'ana.
Nang'ang'ana nitafanyaje?
Ndio hivyo mwenzangu, kung'ang'ana lazima. Wewe maana sasa hii jua nkali. Na hiyo saumu vile.
Wasema taratibu.
Mwenzako najikaza maanake na hii hali yangu hii na huko kufunga.
Ni hivyo hivyo najaribu jaribu.
Maana itafika wakati wafunga peke yako.
Kufunga peke yako kidogo, maana nafikiria kuziata 30 nka.
Ndio hapo.
Kula raha lakini kwa kufunga. We, ha. Kasema acha njia mihami hivi. Ndio mwenzangu na twai. Na yule mwenyewe kisha utafungulia mwadhini. Maana huwezi jua hata anaweza kuadhinia njiani. Utafungulia na nini?
Si basi. Hey, Mwajuma. Yaani hivi hujaacha vituko wewe.
Sasa vituko gani?
Sasa hivi viazi mvibebea kwa kazi gani?
Kwa kufungulia mwadhini naweza zunguka mizunguko chungu nzima.
Sasa bahino. Angalau ingekuwa ni alasiri hapo. Sasa.